Nafasi pia ya kuweza kukaa pamoja, kuweza kutafakari mengi sana katika yale ambayo Mungu amekuwa akitenda katika maisha yetu, Mungu ambaye amekuwa akiyafanya katika maisha yetu, lakini pia kukua na kujifunza neno la Mungu kwa undani zaidi. Karibu sana Pastor Richard siku ya leo.
Amina, amina. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, na nawakaribisha wote ambao mmekuwa mkifuatilia mafundisho au neno la Mungu. Kwa majina naitwa Pastor Richard kutoka Morogoro, VETA Dakawa, wilaya ya Kilosa, kata ya Mbigili, kijiji cha Mateteni. Na leo nataka nikawakaribishe wote. Karibu. Jumapili iliyopita tulijifunza vipindi vitatu ambavyo huwa unaweza kukutana navyo au ni lazima uvipitie unapokuwa kwenye ndoa. Lakini leo nataka nikukaribishe tena. Leo nataka nikaguse kwa vijana ambao wanakuwa wanaingia kwenye ndoa au vijana ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa. Namaanisha vijana wa kike na wa kiume ambao tayari wanajiandaa kuingia kwenye ndoa. Somo letu la leo, kwa wale ambao mnaandika, somo linaitwa mambo matano ya kudhibiti kabla hujaingia kwenye ndoa. Mambo matano ya kudhibiti kabla hujaingia kwenye ndoa. Huduma hii inalenga kukufungua kupitia mafundisho ya Mungu kwa wote. Kama unateseka na tatizo lolote, shida yoyote, basi huduma hii inalenga kukufungua kupitia mafundisho ya neno la Mungu. Na utaratibu wa kupata masomo au mafundisho haya ili uweze kupona na kufunguliwa, unafika hapa kanisani. Jinsi ya kufika, unachukua magari yanayokuja Dumila, unawaambia nishushe VETA Dakawa. Ukishuka hapo VETA Dakawa, unachukua pikipiki, unawaambia nipeleke kwa Pastor Richard au Moto wa Yesu. Ukifika hapa kanisani utakaa siku tatu kule, utajigaramia pa kulala penyewe papo. Kwa hiyo ukija hapa kanisani utakaa siku tatu, hizo siku tatu za kufundishwa pamoja na kuombewa. Kwa hiyo utaweza pia, chanzo cha tatizo kitaweza kuonekana kama umekuwa ukiteseka na shida yoyote. Maana ya kufika hapa ina maana Mungu aweze kusema na mtumishi wa Mungu Pastor Richard na kuelewa chanzo cha tatizo ni nini, ili aweze kukusaidia pia kutatua tatizo lako ambalo limekuwa likikusumbua. Somo letu linaitwa mambo matano ya kudhibiti kabla hujaingia kwenye ndoa, kwa vijana wa kike na wale ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa au tayari mnajipanga kuingia kwenye ndoa. Basi ninawakaribisha sana somo hili mkalisikize, msije mkaingia kwenye ndoa au ndoa zikawa na shida tena ukasababisha ukaanza kujuta, kwa nini tena nimeingia kwenye ndoa kama hivi. Jambo la kwanza ambalo huwa unapaswa ulidhibiti kabla hujaingia kwenye ndoa ni hasira. Kijana wa kiume kama una hasira au kijana wa kike kama una hasira, haupaswi uingie kumwoa mtoto wa mtu au kuishi na mtoto wa mwingine au mtoto wa mtu huku ukiwa na hasira, ambao hii hasira mwisho wa siku inaweza ikasababisha aidha ukafanya mauaji au unaweza ukasababisha ile ndoa yako ukafanya vitu ambavyo vya ajabu au ukajinyonga au ukajiua kupitia hasira. Kwa hiyo kama wewe una hasira, tafadhali usijihusishe na mahusiano. Kama wewe tayari una hasira, tafadhali usiingie kwenye ndoa. Hakikisha kwanza unaanza kuidhibiti hiyo hasira yako na ndipo uingie kwenye nini? Kwenye ndoa. Tunasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 31. Andiko linasema kwamba hivi: uchungu wote na ghadhabu yote, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Ina maana kama Mungu anakuambia hasira iondoke, ina maana hataki wewe kuona unaenda kuishi na mtoto wa mtu au unaenda kuingia kwenye mahusiano huku tayari wewe ndani mwako una hasira au una matukano au kelele au una roho ya kislani ndani mwako. Ondoa hizo roho kwanza na ndipo uingie kwenye mahusiano. Waefeso, ukisoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8 tena inasema kwamba hivi, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8 inasema kwamba hivi: lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira, ghadhabu, uovu, matukano na matusi.
ya vinywani mwenu msiingie nayo kwenye ndoa. Yaani ina maana weka mbali makelele kelele, matukano na matusi ambao yanasababisha kwenye ndoa unapoingia unakuwa na roho fulani ambao kwamba hebu amua kujicontrol kwanza wewe mwenyewe na kujiamua kudhibiti hiyo hali, hapo ndipo utafute binti, na wewe kama ni binti utafute mme wa kukuoa. Sasa kama unaona umeshindwa, usiingie, sababu baada ya siku utasababisha madhara makubwa. Kitu kingine ambacho cha pili ambacho cha kuzingatia, cha kudhibiti kabla hujaingia kwenye ndoa ni ukomavu wa akili. Ukomavu wa akili, ukomavu wa akili. Naposema ukomavu wa akili, usiingie kwenye ndoa akili yako yenyewe ikiwa bado wewe mwenyewe unakaa kwa wazazi, au akili yako mwenyewe bado hujaweza kujitegemea au kuweza kujikontrol mwenyewe akili yako kuweza kwamba ule nini, yani wewe mwenyewe kula inakupiga shida, alafu unataka uingie kwenye ndoa. Ni kitu ambacho tafadhali usije ukaanzisha jukumu la kusema kwamba nataka kuoa au nataka kuingia kwenye mahusiano au kuanzisha uchumba, wakati wewe mwenyewe uwezo wa kula kwako ni shida, uwezo hela tu ile ya kula kwako inakupiga chenga, yani ile tu kujicontrol kwamba niweze kuishi hivi, huwezi mwenyewe kujicontrol maisha yako mwenyewe, huwezi kujicontrol au kuweza kujiongoza mwenyewe. Basi ili uweze kuingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano, hakikisha unaweza mwenyewe kujiongoza, kwa sababu huwezi kwenda kumuongoza mwanamke au kwenda kuongoza mwanaume endapo wewe umeshindwa tu hata kitanda kununua, umeshindwa hata tu kusema kwamba niwe nipange mwenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza zingatia, hakikisha una kitanda. Kama wewe ni kijana wa kiume, hakikisha una kitanda, na hakikisha kama wewe ni kijana wa kiume wewe umeshajitegemea, yaani umetoka kukaa kwa wazazi na tayari, hakikisha una kazi yenye uhakika ya kuweza kwamba kukupa kula na kuweza kuishi, ndipo uingie kuanzisha mahusiano, ndipo uingie kuingia kwenye ndoa. Na kama na wewe ni binti, hakikisha kama wewe ni binti umejitegemea, sio kwamba ufikirie kuolewa unakaa nyumbani, mwanaume anakuja kukuoa na kutolea nyumbani. Hapana, akukute mwanaume tayari una msingi ambao tayari umeshaanza kuonyesha akili yako kwamba inaweza kupambana, akili yako inaweza kusimama, akili yako inaweza kufanya vitu, na ndipo uingie kufanyaje, kuolewa. Tunasoma katika kitabu cha Mithali, Kitabu cha Mithali, tutasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa 8. Mtu atasifiwa kwa